Majina yangu naitwa Elizabeth Lugaye kutoka sehemu za Jivole, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii kwa sababu ametuweka wajane pamoja, na wajane hawa tunajitahidi kufanya jinsi tunaweza ili ya kwamba tuweze kuendelea. Tunakaa pamoja tukiomba, tukipeana mawaidha na tukiinuana. Kwa mradi tunatengeneza matofali ambayo tunauza na kupata pesa za kusaidia wajane. Tunatengeneza pia, tumefuga nyuki ambapo tunauza asali kuweza kusaidia pia wajane. Na pia tunatengeneza vihinda, vikapu ambavyo vinaweka vyakula moto, joto, maji unaweza kuweka mahali pale vinakuwa moto kwa muda mrefu, ambavyo pia tunauza ili ya kwamba wajane wakasaidike. Tunaomba tu msaada kwa sababu hatuna, tunang'ang'ana wenyewe, tunang'ang'ana. Na tunaomba Mungu atusaidie. Ikiwa tunaweza kupata msaada tuendelee mbele, itakuwa vyema. Tuko vikundi vikundi na tunakaa pamoja kutengeneza kikundi kikubwa cha Zarephath Widows of Faith, lakini kuna vikundi vingi ambao wanatengeneza miradi zao sehemu mbalimbali. Wengine wanafuga wengine wanapanda mboga, wengine wanafuga ng'ombe, wengine kuku, na tunaendelea hivyo. Tunashukuru Mungu, tunaona ya kwamba Mungu anatuinua kwa kiwango kingine.
Mimi ni Mama Rita Chevi, nikiwa mama ambaye amesimamia wajane wote katika Vihiga County. Sisi wamama wajane katika kaunti yetu ya Vihiga wamekuwa wakiteswa sana, na wakati kama huu tunajua ya kwamba tuko kwa mikono mizuri ambayo tutajua wajane hawa vile wanateseka kwa title deeds watakuwa wakipata namna gani. Wajane hawa vile watoto wao wanakosa kusoma, bursaries zikiingia katika wards zetu, katika sub counties zetu, katika Vihiga yetu, watakuwa wakipata namna gani? Wamama hawa wajane vile pesa zinaingia kwa county, pesa za kufanya biashara wanawake hawa wamama watakuwa wakipata namna gani? Hawa mama hawa vile wanakaa katika maisha yao, kudhulumiwa, watakuwa wakilindwa namna gani?
Mimi kwa majina naitwa Florence Emenza Chahenza, nikiwa Jivole. Nilipenda kujiunga na wamama wajane kwa maana tunapitia kwa shida. Tuko na watoto, watoto kukula ni shida. Tuko na watoto, kusomesha watoto ni shida. Nilikimbilia kwa mama, kwa kikundi cha Mama Elizabeth. Kikundi hicho kimelea wamama kupitia kwa kuhangaika ya wamama. Sasa wamama wanatengeneza vienda, wanafaidika kufuatana na kikundi cha Mama Elizabeth.
Kwa majina naitwa Violet King Sanya, natoka Mtiva. Nishukuru Mungu kwa wakati huu na kwa saa hii. Kuhusu wajane, ningewaambia waamke penye wako, wakuje kujiunga na wengine, maana wengi wamedhalilishwa, wanafurushwa, wanaumizwa. Wasione ni mwisho, waamke. Kuna wengine wanaendelea na maendeleo, wanafanya vitu biashara na wanainuka, wanapata vile wanasomesha watoto na kuonekana kwamba wamefaa mbele za wengine.
Naitwa Safania Elihanda kutoka Kigendilowa. Mimi najiunga na hiyo mama, niliona hiyo mama ni watu wa maendeleo, kwa maana wamefuga nyuki na hii nyuki nakuja kuwatolea, na sasa ile kitu nasumbua hawa ni masini ya kukamua hiyo nyuki na nguo ya kutoa. Sasa ni wakipata msaada kwa matajiri yetu, wanaweza kuendelea, wanaweza kutoa asali nyingi sana, wasaidiwe.